Naam, mtazamaji, lisemwalo lipo na kama halipo li njiani laja. Mtazamaji, huenda naibu wa rais Rigathi Gachagua akaweza kujikuta kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2027, na ambapo sasa Rigathi Gachagua ameanza kampeni za mapema na anaendelea kutafuta marafiki kutoka sehemu mbalimbali, ambapo siku ya leo Rigathi Gachagua aliweza kufanya mkutano na viongozi wa Azimio la Umoja, anamzungumzia kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, na ambapo hata aliweza kufanya mikutano kadhaa eneo la Nyeri, wakati ambapo viongozi hao waliweza kuhudhuria ibada ya wafu ama ya wanafunzi ambao waliweza kuaga dunia kwenye mkasa wa moto ambao uliweza kutokea katika shule ya Hillside Endarasha huko maeneo ya Nyeri. Na kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba Rigathi Gachagua amemtumia Rais William Ruto onyo kali akisema kwamba Ruto asijaribu kurudia kile ambacho alifanyiwa na Uhuru Kenyatta, kwani anaendelea kuweza kumkandamiza Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Gachagua akisema kwamba wakazi wa eneo la Mlima Kenya wanafuatilia kwa ukaribu sana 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 mienendo ya Rais William Ruto, na endapo atakuwa anapanga njama ya kuweza kumtimua Rigathi Gachagua, basi huenda wakazi wa eneo la Mlima Kenya wakafikiria kivingine vingine. Na hayo yanajiri wakati ambapo sasa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka kuna njama ambayo wanapanga kuifanya na huenda wakaweza kushirikiana pamoja ili kuhakikisha kwamba wanamuondoa Rais William Ruto mamlakani. Je, unafikiria kwamba Rigathi Gachagua labda anajiandaa kwenye siasa za mwaka 2027, ambapo tunakumbuka vizuri kwamba kwenye mahojiano ya moja kwa moja na kituo kimoja cha habari humu nchini, Rigathi Gachagua aliweka wazi kwamba yeye hafanyii mtu yoyote ama hafanyii upinzani kazi, bali anaendelea kutetea maslahi ya Wakenya. Nipatie tu maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Rigathi Gachagua amefika kuweza kuwania urais mwaka 2027 ama unafikiria kwamba bado?